ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu Waislamu, nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Allah subhanahu wa taala amemkirimu mwanadamu na akamfanya kuwa ni kiumbe bora kuliko wengi aliyowaumba, na akasema jalla jalalu, walaqad karramna bani adam, na kwa yakini tumewakirimu na kuwatukuza watoto wa Adam. Wahamalnahum fil barri wal bahr, na tukawabeba barani na baharini, tukawabeba katika bara, yani nchi kavu, kupitia vipando vya wanyama, lakini pia akampatia akili ya kutengeneza mengineyo ambayo leo tunayaona katika dunia, yanambeba kumtoa huku na kule. Wahamalnahum fil barr wal bahr, na tukambeba baharini, lakini hakusema tumembeba angani, kwa sababu kwa wakati ule bado mwanadamu haijui ndege na usafiri wa anga, ila neema za Allah zikakithiri mpaka akabebwa fil jawi vile vile. Yote hayo ni kuonyesha kwamba kakirimiwa mwana wa Adamu. Viumbe wa porini katika wanyama mbalimbali hawajui kutengeneza kile ambacho kitawasafirisha, hawajajua kutengeneza kile ambacho kitawavusha katika mazingira ya maji au kitawabeba katika mazingira ya nchi kavu, lakini wanadamu wamepewa neema hizo kupitia kifaa kinachoitwa akili. Kwa nini takrima zote hizo? Kwa sababu ni kiumbe kakabidhiwa jukumu na jambo kubwa katika uhai wake, kwa sababu kanuni inasema ala qadri alhuquq takunu alwajibat, ni kwa mujibu wa haki na neema alizopewa kiumbe ndipo mawajibu yanapokuwa makubwa. Mawajibu na majukumu huzalisha haki za ziada mtu huyu kupatiwa. Kwa nini mzee ana thamani ya kuheshimiwa, kupendwa na kupewa mambo kadha wa kadha na mtoto wake? Kwa sababu kabeba majukumu. Kwa nini mitume amepata daraja za juu na wataneemeshwa kwa viwango vikubwa peponi? Kwa sababu majukumu yao makubwa. Tumewabeba wana wa Adamu nchi kavu na baharini, warazaknahum min at-tayyibat, na tukawaruzuku katika vyakula vizuri mbalimbali tofauti na aina zingine za viumbe. Wao wanakula aina kwa aina. Kuna wanyama wanaitwa alawahim, hao wanakula nyama tu, tena mbichi, hawaonji jani la mchicha, wala hawana mboga ya kisamvu katika maisha yao, wala hiyo nyama hawana namna ya kuipika katika mitindo tofauti, kwa sababu si viumbe waliokirimiwa. Na wengine alawashi, wao wanakula majani tu, hawana nafasi ya kula nyama na vyakula mbalimbali. Lakini wana wa Adam tumewalisha min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, na tukawafanya wawe viumbe bora kuliko wengi ambao tumewaumba. Hawa ndio tumewaboresha kwa sababu wamebeba jukumu na kheri kubwa katika maisha yao. Allah anasema katika Al-Ahzab, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibal, hakika sisi tumeiorodhesha amana, yani tumeionyesha tukaipeleka mbele mbele ya mbingu na ardhi na milima. Fa abaina an yahmilnaha, vote vikakataa kuibeba amana hiyo. Mbingu zikakataa amana ya dini, ardhi nayo ikakataa na milima vile vile. Si ukataaji wa jeuri, lakini vilipewa khiari baina ya kukubali au kuamua kutobeba amana hiyo. Vikaona visiibebe hiyo amana, fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha, na vyote vikaiogopa hiyo amana kwa uzito wake. Wa hamalaha al-insan, mwanadamu akaibeba amana. Innahu kana dhaluman jahula, hakika mwanadamu akawa mjinga mkubwa na dhalimu wa hali ya juu wa kuidhulumu nafsi yake. Liyuadhiba Allahu almunafiqina walmunafiqat walmushrikina walmushrikat. Amana hizo zimetolewa ili mwisho wa mambo ije zawadi kwa watiifu au adhabu kwa waasi, ije tunza na faida kwa walioichunga amana wakaibeba vizuri, au ije adhabu kwa wale ambao wameipoteza amana. Matokeo yawe haya, wale wanafiki Wakaadhibiwe miongoni mwa wanaume na wanawake, na pia washirikina wa kiume na wa kike wakaadhibiwe. Wayatubu Allahu ala almu'minina walmu'minat, na ili Allah akubali toba ya waumini wanaume na wanawake. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na Allah daima yeye ni mwingi wa kusamehe na mwenye huruma kubwa juu ya waja wake. Pia katika suratu Tin akasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, kwa yaqini tumemuumba mwana wa Adam katika umbile bora kabisa. Thumma radadnahu asfala safilin, kisha tukamrejesha mwana wa Adam akawa chini kuliko vilivyokuwa chini. Mwanadamu asili yake yuko juu, lakini akipoteza malengo na thamani yake, basi huwa wa chini kuliko hata viumbe kama hawa wanyama na wadudu na wengineo. Illa alladhina amanu, ila wale walioamini, wa amilu salihat, na wakatenda matendo mema, falahum ajrun ghairu mamnun, hao watapata ujira usiokatika. Ujira wao utakuwa endelevu, neema zao zitakuwa kubwa na manufaa yao yatakuwa ni hali ya juu, kwa sababu hawa wameishi katika malengo, wakachunga ubinadamu wao, wakachunga malengo ya kuumbwa kwao, kwa sababu kuna mwenye hekima mmoja anasema al-insan la yadkhulu nar, mwana wa Adam haingii motoni, akikusudia yule ambaye ni mwanadamu hasa akauchunga wanadamu wake hisan wa maanan, haingii motoni. Kama kwamba watakaoingia motoni ni wanadamu waliopoteza wanadamu wao, hawana insania, bali wamebeba sifatul bahimia, ile sifa ya kinyama. Mwanadamu ana akili, anayapata manufaa, anayaacha madhara. Mwanadamu anajua aliyemzidi kinguvu na aliyemkirimu na kumneemesha akawa ni mwenye shukrani na utiifu. Si mtoto mwema ambaye hatii wazee, basi si mwanadamu mwema wala mja mwema yule ambaye kaacha utiifu wa mzee wake, kaacha utiifu wa Mola wake, akavamia yanayomdhuru, akaacha yanayomnufaisha, kaiwacha mwenyewe janna, kaiendelea mwenyewe jahannam. Huyu ni mwanadamu kimaumbile, lakini si mwanadamu kisifa. Mwanadamu wa kweli anaishia katika janna, anamridhisha Mola wake na anaishia kuzuri kwa sababu ya utiifu wake na kujitambua kwake. Ja'alana Allahu wa iyyakum dhalika al-insana al-kamil alladhi ata'a rabbahu wa 'abadahu wattaba'a dinahu واقتدى برسوله صلى الله عليه وسلم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. إخواني في الله، ndugu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anampenda sana na kumthamini mwana wa Adam, na ndo akamkirimu kwa mambo mbalimbali ili tu mwanadamu huyu achunge haki. Na miongoni mwa haki ambazo mwanadamu kapaswa kuzichunga, ambapo ndani ya haki hizo zitaingia haki nyingi, ni zile haki 10 zilizotajwa katika kauli yake subhanahu wa ta'ala pale alipokuwa anawahimiza wanadamu katika Sura An-Nisa ya 36 kuzichunga haki hizo, akasema wa'budullah wala tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junub was sahibi bil janbi wa ibn sabil wama malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Aya hii ambayo ulama wanaiita kuwa ni ayatul huquq, aya iliyotaja haki. Haki 10 hizi ndugu zangu Waislamu. Haki ya Muumba Jalla wa Ala ndiyo haki ya mwanzo ya kuabudiwa peke yake, ikifuatiliwa na haki ya wazee wawili, kisha haki ya jamaa wa karibu, kisha haki ya mayatima, kisha haki ya masakini, kisha jirani ambaye ana ukaribu na wewe, ima wa kidamu au ukaribu wa kimakazi. Na jirani aliye karibu zaidi mwenye haki kuliko jirani mwingine si yule ambaye ukuta wake umekurubiana na ukuta wako, bali mlango wake uko karibu na mlango wako. Huyu ndio aljarul qarib. Lakini pia aljarul qarib ni yule jirani kwa tafsiri ya pili ambaye ni jamaa yako. Ina maana ya kwamba amekusanya haki mbili, haqul alqarabati wal jiwar, haki ya ukaribu na ujirani. Na akiwa ni Muislamu ana haki ya Uislamu pia ya tatu. Alafu kuna haki ya jirani wa mbali Halafu kuna haki ya asahibu aljunub, yule ambaye unafatana naye yuko pembezoni mwako katika safari, ana haki zaidi kuliko yule ambaye yuko kiti cha tatu au cha nne katika basi au treni au ndege. Alafu wa haqu ibn sabil, haki ya yule msafiri ambaye kaharibikiwa katika safari yake na hajui njia ya kumfikisha katika huko anapokwenda. Lakini pia haqul mamalik, haki za watumwa, watumwa nao wana haki zao. Lakini ndugu zangu Waislamu, haki zote hizi zitasimama endapo ile ya mwanzo itachungwa zaidi kwa nafasi ya mwanzo na ya pili ikapewa nafasi ya pili. Yule ambaye ataipoteza haki ya muumba wake kwa kukisoma kitabu cha Qur'an na kuyafahamu yaliyomo, kuyafuatilia yaliyomo katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, akayatia katika matendo yake, kumjua muumba wake, akamwamini, akaiamini akhira. Kama haki hii hatoichunga mwanadamu, atajipoteza katika njia za upotofu na atazipoteza haki nyingine. Na ndio maana haki hii imetajwa kwa uwazi katika Suratu Dhariyat aya 56, ikatajwa peke yake. Allah anasema wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun, sikuumba jini na binadamu ila wanitumikie mimi peke yangu, waniabudu mimi peke yangu. Ibada ni utiifu, ibada ni unyenyekevu, ibada ni utiifu wa mja mbele ya Mola wake katika yale yote ambayo kapaswa kumtii Mola. Ibada sio salatu, lakini kuna ibada ya ulimi. Ulimi usome Qur'an usisengenye, ulimi ufanye dawa usitukane, ulimi ushughulishwe na mazuri usifanye baya. Pia kuna ibada ya sikio, kwamba sikio nalo lisisikilize music, badala yake lisikilize Al-Qur'an. Ibada ni mjumuiko wa matendo yote mazuri ambayo Allah anayapenda kupitia kiungo chochote kati ya viungo vya mwanadamu. Bali mpaka kula ni ibada, ikiwa mlaji huyu atatiania kwamba ninakula ili nimwabudu Mola wangu kwa sababu nimepewa maisha niabudu, ina maana ya kwamba sikupaswa mimi kujiua, bali nimepaswa kuchunga maisha na afya. Ataichunga afya yake ili aishi sana, mwabudu Mola wake sana, ana malipo mbele ya Mola wake. Atakayekula kwa matumaini ya kwamba naikusanya nguvu ya kumwabudu Mola wangu, basi atapata kheri mbele ya Mola wake, kwa sababu nia yake ni njema. Na ndio maana haikutakiwa kwa Muislamu afunge mpaka ajiue, bali aabudu kwa ibada ya funga katika kiwango ambacho hakitadhuru afya yake na kusababisha kushindwa kuendelea katika ibada ya Mola wake. Ibadallah, tuna fursa ndani ya dunia hii ya kujipendekeza kwa Mola wetu na kuchuma akhira yetu na kuchunga hukuki hizi 10 tulizozitaja, ambamo ndani yake munaingia haki nyingi sana. Hizi ni alhuququ alijmaliya tandariju tahtaha alhuququ tafsiliya, ni hukuku za kiujumla, chini yake zinaingia haki mbalimbali za kiufafanuzi. Yaani kutoka ndani ya 10 hizi tunaweza kupata hukuku mbalimbali. Akizichunga hizo mwanadamu, hapo anakuwa ni mwanadamu na akafanikiwa mbele ya Mola wake. Allahumma innana nas'aluka bi asma'ika al-husna wa sifatika al-ula ya rabbal alamin ya arhamar rahimin. Allahumma ihdina wahdi awladana. Allahumma innana nas'aluka bi asma'ika al-husna wa sifatika al-ula ya dhal jalali wal ikram ya qarib ya mujib ya arhamar rahimin. Allahumma ihdina. Rabbana hab lana min as-salihin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Allahumma ashfi marda al-muslimin warham mawtahum wa nas'aluka husna al-khitam. Allahumma innana nas'aluka maghfirataka wa rahmatak. Allahumma innana adhnabna واعترفنا على أنفسنا بالذنوب. اللهم إننا نسألك يا ربي أن تغفر لنا وأن ترحمنا وأن تتوب علينا يا كريم يا منان. اللهم خذ بنواصينا نحو الهدى والخير. اللهم إننا نسألك أن تشفي مرضى المسلمين وأن ترحم موتاهم وأن تنور عليهم قبورهم يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.